Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaelezwa kwamba mkutano mwingine wa amani kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda unapangwa kufanyika Desemba 15 mwaka huu. Nilifanya mahojiano na Kizerbo Kasereka ambaye ni mbunge mstaafu mchaguliwa wa Beni. Nilizungumza naye kutoka Kinshasa, mji mkuu wa DR Congo, kutaka kufahamu au kupata mtazamo wake kuhusiana na taarifa hizo. Yeye alianza kwa kunijibu.
Sisi wakazi wa kawaida, yaani wanaoishi mashariki mwa Kivu Kaskazini, huona kwamba ni michezo tu ambayo inafanyika, huenda mikutano na mikutano, ijapo mapambano yanaendelea, vita vinaendelea, watu waendelea kufariki. Huenda hata habari zinasema kwamba mkutano huu wa tarehe 15 Mheshimiwa Tshisekedi wataweza kukutana na Mheshimiwa Paul Kagame. Hatujui wataenda kusimulia nini, ijapo Tshisekedi aliweza kusema hawatakutana mpaka pale Kagame aweze kuondoa vikosi vyake maeneo ambayo yanaimiliki sasa. Hatujui kipi sasa kinaendelea ili waweze kukutana. Sisi ambacho tunakitaka ni kwamba wale ambao wanajidai kuwa wanasaidia ili amani iweze kurudishwa, waambie waasi wa M23 waweze kurudi mahali ambako walitoka, ndipo sasa mazungumzo yanaweza kufanyika na kuona kipi kitafanyika. Lakini wakati wanasema wasitishe vita, wao wanaendelesha vita, hiyo si halali na wanaendelea kukosea kabisa.
Hiyo si halali na wanaendelea kukosea kabisa, lakini vita vinaendelea na mazungumzo yamefanyika mara kwa mara huko nchini Angola. Pengine hii inamaanisha kitu gani?
Ndio maana maswali watu wa kawaida, yani wakaazi wa kawaida hujiuliza, kwa sababu wakati mazungumzo yafanyika lazima kungeonekana mabadiliko fulani au kusitishwa kwa vita au kuona kama wale waasi wa M23 wamerudia maeneo ambako walitokea, ndipo tujue kwamba kunakuwa mabadiliko fulani au mazungumzo yamezaa matunda. Lakini tangu wameanza kuzungumza matunda hatujayaona bado, hatuoni kabisa kipi kinabadilika. Ndio maana tunafikiri kwamba hayo mazungumzo au mikutano hiyo haina maana. Sisi tungeweza kujipanga sawasawa au jeshi letu kutayarisha, kama anazoea kusema dawa ya moto ni moto, ni kuweza kupiga wale maadui wa M23 na kuangalia namna gani wanaweza kurudi maeneo ya kwao, kwa sababu mazungumzo hayazai matunda.
Mazungumzo hayazai matunda kama unavyosema, na mapigano yanaendelea, lakini inaonekana jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lina nguvu. Watamudu kweli kupigana na waasi wa M23 na kuwaondoa bila mazungumzo?
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halina nguvu, na ni hapo ambapo Mheshimiwa Paul Kagame ameweza kutubanilia, ni kwa sababu ameweza kuingiza maadui wake wa jeshi lake ndani ya jeshi letu ili kuweza kuleta udhaifu ndani ya jeshi letu, na ndipo pale ambako ametubanilia. Lakini kama nilivyosema hapo awali ni kwamba jeshi letu tunaendelea kuzipanga sawa sawa na tayari nguvu inaongezeka polepole. Muda utafika ambako wataweza kuwashiwa moto na wataweza kurudi maeneo ambako waliweza kutoka na watapata cha mtema kuni.
Njia zote zile ambazo rais amejaribu kuzifanya zimefeli, hazikuweza kuzaa matunda. Wewe kwa mtazamo wako, nadhani ni njia ipi ambayo labda angeitumia ili kuondoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tabu hii ya vita?
Njia moja ambayo ningeweza kushauri Mheshimiwa Felix Tshisekedi kuweza kuitumia ni kuunda jeshi lenye nguvu na kuweza kufanya vita. Ni njia moja ile ambayo, kwa sababu Paul Kagame ni mjanja sana, hata mtazungumza naye mara 100 hawezi kubadilisha. Na kama ninavyosema, eti anasema anatafuta wa FDLR ndani ya nchi yetu, sio FDLR ambayo anaitafuta, lakini anatafuta madini ndani ya nchi yetu, kwa sababu anaweza anaiba mali zetu, na hata mtaongea naye mara 1000 hawezi kubadilika, na ni kupoteza muda tu, wakati vita vinaendelea na anaendelea kufanya mambo yake akishirikiana na akina Corneille Nangaa na wengine ambao wanamshika mkono. Lakini ambacho naweza kushauri Mheshimiwa Tshisekedi kusema kuunda jeshi lenye nguvu na kufanya vita, na ni njia moja tu ambayo inaweza kututosha ndani ya shida hii.
Tumalizie na hili FDLR hiyo jana walisema kwamba wako tayari kufanya mazungumzo na rais wa Rwanda Paul Kagame pamoja na kambi ya upinzani nchini Rwanda. Hii ni taarifa njema kwa DRC?
Ni taarifa njema kwa Rwanda, Kwa sababu FDLR wanahisi kwamba Kagame anasema kwamba wanataka kuidestabilize Rwanda, na kama wanataka kuzungumza itakuwa ni taarifa njema kwa Rwanda, lakini itakuwa vile taarifa njema kwa RDC, kwa sababu Kagame anakamata kama kisingizio kwamba wakati anafanya vita anatafuta ma FDLR. Hivyo wakizungumza wao kwa wao, wao Wanyarwanda kwa Wanyarwanda, itakuwa kizuri, na ndiyo mazungumzo ambayo tunayataka, Wanyarwanda wazungumze kati ya Wanyarwanda, na sisi tunaweza kuzungumza na Wakongomani wenzetu ambao wanakuwa ndani ya M23 ili kuwauliza nini kinawatuma muweze kuungana na Wanyarwanda ili kuitatiza nchi yenu Kongo.
Mheshimiwa mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.